Napenda kuongea kidogo kuhusu maono. Hebu sema maono. Hebu sema tena maono. Sasa tafsiri rahisi ni nini? Tafsiri rahisi ya maono ni ile picha ambayo naiona kesho. Ni ile picha ambayo naiona mbele yangu. Jamani, Bwana asifiwe. Ile picha naiona mbele yangu, ule mpango ambao nimeupanga na yale matokeo yatakayotokana na mpango husika. Jamani, Bwana asifiwe. Mtu mmoja akasema, the highest point of faith is planning. Jamani, Bwana asifiwe. Kwamba yaani unapoamua kupanga, hapo ndicho kiwango cha imani. Hapo kiwango cha juu kabisa cha imani ni kupanga. Tumekuwepo hapa kwa imani, tunaishi kwa imani, tunashinda kwa imani, tunaweza mambo yote kwa imani. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo maono ni kile kitu, ile picha ambayo unaiona mbele, unaiona mbele juu ya kiroho chako, ile picha ambayo unaiona mbele juu ya biashara yako, ile picha ambayo unaiona mbele juu ya watoto wako, juu ya mke wako, ile picha ambayo unaiona mbele juu ya hilo duka, hiyo picha, hiyo picha, hiyo picha ambayo iko mbele. Jamani, Bwana asifiwe. Na inasemekana yule maskini wa mwisho kabisa duniani sio mtu ambaye hana pesa. Maskini wa mwisho katika dunia hii ni mtu ambaye hana maono. Maskini wa mwisho kabisa hapa kwenye dunia hii ni mtu ambaye hana maono, kwa sababu mtu hata akiwa na pesa kama hana maono, pesa zile zitageuka kuwa mauti kwake. Wapendwa, jina la Bwana na libarikiwe sana. Kwamba namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu wenye nyumba. Wenye nyumba wengi ni watumishi, na kuna wengi ambao wana nyumba kwa sababu ya watumishi wenye nyumba waliwasaidia kuwasukumia kwenye maono yao kwa lazima. Mbona sasa mseme amen? Kwa lazima, yani unajikuta kwa lazima. Unakuwepo kwenye nyumba umepanga, alafu kodi inasumbua, na mwenye nyumba anakwambia toa vitu nje, leta funguo. Ukikataa kutoka, anamuita dalali aliyekuleta. Dalali, njoo niondolee mtu huyu. Lakini kama una maono, unasema mwenye nyumba usininyanyase. Nanyanyaswa sasa hivi kwa sababu ya kodi ya chumba kimoja. Lakini ungekuwa unamwambia ungemwambia mwenye nyumba pole sana. Ungejua unamfukuza mwenye ndoto ya kuwa na magorofa, ungeniacha nikae. Jamani, Bwana asifiwe. Mwenye nyumba usininyanyase, kwa sababu sina mpango wa kukaa kwenye chumba kimoja, nina mpango wa kukaa gorofa ya pili, na hizo ndizo ndoto zangu. Nisikia unasema amina. Kwa hiyo nafukuzwa, lakini nina ndoto, lakini nina maono. Nisikie unasema amen. Na haitanichanganya sana, kwa sababu ninajua kwamba kunifukuza kwa mwenye nyumba ananipeleka karibu na gorofa langu, ananipeleka karibu na ndoto zangu. Picha ninayoiona sio ya chumba kimoja, sio ya nusu chumba. Mwenye nyumba unaniondoa, lakini kuna gorofa linaota ndani yangu kwa sababu ninayo maono. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hiyo masikini wa mwisho kabisa, Bwana asifiwe, ni mtu asiyekuwa na maono. Mwambie jirani yako, weka maono. Mwambie tena, Bwana, kuwa na maono Bwana. Alafu anasema maono sio siri. Eh? Kwa sababu maono yakiwa siri, hata ukishindwa inakuwa siri yako.
Unakuwa na maono, unatangaza maono yako. Potelea kwa mbali itakavyokuwa. Sasa mtu mwenye utajiri usioonekana ni mtu anayeonekana maskini lakini ana maono ya kuwa tajiri. Nisikie mtu anasema amen. Na si vema sana. Watu wenye maono mara nyingi waga ni watu wanaojiamini, ni watu wana mwelekeo. Lakini namba mbili, mtu aliyechanganyikiwa kabisa kuliko wote katika dunia hii ni mtu mwenye maono ambaye ajui namna ya kutimiza maono yake. Una maono lakini namna ya kuyatimiza huna. Ndio maana mtu mmoja akasema kule makaburini ndipo kuna mgodi mkubwa sana. Kuna watu wamekufa na ndoto zao kule. Jamani, unanisikia? Kuna watu wamekufa na ndoto zao kule. Sasa mtu aliyechanganyikiwa kabisa ni mtu ambaye ana maono hajui kabisa namna ya kutimiza maono yake. Hapo ndo utakuta mpaka mtu anaongea peke yake. Uliwahi kuona mtu anayeongea peke yake mpaka anapiga na ngumi upepo? Wewe unaweza ukafikiria na mtu yuko peke yake tu, maana vitu haviendi. Unataka usichanganyikiwe, weka maono. Nasema weka maono, weka mpango. Na hivi ndo tunaenda, ni mwaka Januari hii. Weka mpango, weka maono, weka ndoto kubwa. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Weka ndoto kubwa, weka mpango mkubwa, ota mambo makubwa. Usiangalie mazingira unayoyaona sasa hivi, angalia kule mbele. Naitazama kesho yangu sio kama leo. Naangalia mwaka kesho wala sio leo, haitakuwa kama leo. Naangalia mwezi unaokuja wala sitakuwa kama leo. Enyi mazingira mnaonitishia, achana na mimi, maana kesho yangu ni bora kuliko leo. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio, ni bora sana. Kama niko chuoni, wewe lecturer, wewe unayetaka kunikamata usione hivi hivi, nina mpango wa kuwa zaidi yako, usinitishie. Nisikia unasema amina. Sawa, umenikamata, lakini ndani yangu kuna maono yamejengeka. Naenda kuwa mtu fulani mahali fulani na wakati fulani. Lakini jambo la tatu, kila mtu Mungu amemuumba atambulike kwa kitu fulani. Ndio maana sasa hivi hapa kuna wahasibu, hapa kuna wachumi, pale kuna mwanajeshi pale, hapa kuna mwanatheolojia, pale kuna mtu wa biashara, kuna mwalimu pale. Yani kila mtu ameumbwa na nguvu fulani ndani yako. Kuna kitu fulani ambacho Mungu alipokuwa anakuumba alikiweka hapo ndani. Kuna mtu anasema amen. Kuna kitu fulani ambacho Mungu amekiweka ndani yako ambacho unatakiwa kujulikana kwacho. Wewe unachotakiwa ni kukichochea na kukipalilia, mwisho kiwe kitu kikubwa sana. Kuna mtu anasema amen. Uliwahi kuona kitu ambacho unasema hii mbona naweza hii? Mbona nakiweza hiki kitu? Mbona naweza kufanya hii? Sasa ukiona mbona naweza kufanya, ifanya. Wachina wao wamekuja na approach tofauti. Wanakuuliza unaweza kufanya nini? Ukisema kwamba mimi najisikiaga vizuri napoona karai za zege hivi, wanakupeleka site. Ukisema kwa kweli mimi nikionaga yale mameli ya kuvua yale najisikiaga kwamba niishi humo humo, wanakupeleka fisheries. Vitu ambavyo viko ndani yako vifungulie, vitumie, vitakutoa kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa hiyo jitambue wewe ni nani. Wewe ni mtu fulani. Nasema wewe ni mtu fulani. Nasema wewe ni mtu fulani. Jamani, nasema wewe ni mtu fulani.
Hata wakikwambia una akili, hata wakikwambia una uwezo, jitambue wewe mwenyewe. Tulikuwa mahali fulani wakatambulisha watu wengine wote, alafu akamsahau mtu mmoja. Nakwambia ilikuwa kesi. Amebadilika na sura, amekosa amani. Tumemaliza, amemwendea mtu aliyekuwa anatambulisha, umenidharau sana, kwa nini umetambulisha wengine? Tena umewanenea maneno mazuri sana, kwa nini mimi hujanitambulisha? Mimi moyoni nikasema, kwa nini utambulishwe? Kama unajitambua mwenyewe, hata mtu asipokutambua bado utambulisho wako ni ule ule. Jamani, Bwana asifiwe. Usinitambulishe, lakini najitambua mwenyewe. Jamani, haleluya. Najitambua mwenyewe, hata usiponitambulisha sitajisikia vibaya. Kwanza unaweza ukanitambulisha vibaya, ukaweka chumvi au ukapunguza. Najitambua mwenyewe. Mbona mseme amen? Ndiyo, najitambua mwenyewe. Bwana, hata nisipotambulishwa najitambua mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe sana. Najitambua nini jamani? Mwenyewe. Mwenyewe najitambua. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nasema mwenyewe najitambua. Kwa hiyo jitambue mwenyewe. Mwambie jirani yako tena, e Bwana, jitambue mwenyewe. Anasemaje? Au na mwenyewe tusipomtambulisha basi hapakaliki. Bwana, usinitambue, najitambua mwenyewe, najijua mwenyewe, njia yangu naijua mwenyewe, ndoto zangu nazijua mwenyewe. Mungu atakachofanya ninaamini kwamba sitaendelea kama nilivyo, nitatoka utukufu hadi utukufu, hatua hadi hatua, ubora hadi ubora, uweza hadi uweza, kupandishwa hata kuinuliwa kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Wanaomjua Paulo wanasema angekuwa alipokuwa hayupo nyaraka zake zilikuwa kali kweli kweli, alipotokea zilikuwa hazifanani naye. Asipokuwepo nyaraka zake, lakini wakikwambia huyu ni Paulo, unaweza ukasema ah, jamani tusitaniane hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Jitambue mwenyewe halafu kuwa simple. Mbona sikusikii unasema amen? Kuwa simple. Najitambua mwenyewe, najifahamu mwenyewe mimi ni nani. Wapendwa, Bwana Yesu na asifiwe sana. Najitambua mwenyewe kuwa mimi ni nani. Na kujitambua mwenyewe kuwa wewe ni nani inakupa furaha na kuridhika na unakuwa na amani. Nisikie unasema amen. Wala hutajidharau. Kuna watu wanapenda sana kujidharau. Yaani mtu unajipima, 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 unajibwaga mwenyewe bwa. Sasa kama hujaokotwa na Yesu hapo umeishia hapo. Bwana, najitambua. Jitambue. Nisikie unasema amina. Nasema jitambue. Jina la Bwana na libarikiwe. Sasa maono huwezi kupewa na mtu. Maono yanatoka kwa Mungu. Na kwa sababu maono yanatoka kwa Mungu, ni muhimu sana kumfahamu huyu Mungu ambaye ndicho chanzo cha maono yako. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Lazima umfahamu Mungu vizuri ambaye ndicho chanzo cha maono yako. The way unavyomfahamu Mungu sawasawa ambaye ndicho chanzo cha maono, jamani, Bwana asifiwe, inakujenga kuweza kutangaza mambo yasiyowezekana, wewe unaona yanawezekana. Nikusikia unasema amina. Sasa kwa sababu huyu Mungu ndiye anayetoa maono, ni muhimu sana kufahamu hiki chanzo cha maono. Wapendwa, Bwana Yesu na asifiwe. Na kwa sababu Mungu pia ndiye anayetoa maono, waga Mungu anatoa maono na anasimamia kuhakikisha kwamba yanatokea. Maono yoyote ya kimungu lazima yatokee. Wewe ukisha yaona unachochea imani. Jamani, haleluya. Kwani wanaoishi si wana miguu miwili tu kama wewe na macho mawili tu kama wewe? Swala Ni kumjua vizuri huyu ambaye anatoa maono, ukamshika sawasawa, alafu ukasema jamani niletee hiyo naivera, ukaingia hapo ukayajua mapenzi ya Mungu, ukasonga mbele na kitu kikatokea. Kuna mtu anasema amina. Hawa watu hawa wanaoandika maneno kwenye magari waga ni wanafalsafa wa nguvu kweli, wako mtaani, sijui maneno wanayatoaga wapi. Mmoja nikaona ameandika kwenye gari yake, anasema utakula ulikopeleka mboga. Utakula ulikofanya nini? Utakula ulikopeleka mboga. Sasa sijui kilichomtokea ni nini mpaka akasema maneno haya. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana, utakula pale unakoamini. Ukimwamini Mungu mipaka yako inapanuliwa. Wapendwa, jina la Bwana na libarikiwe. Aya, ngoja nihubiri kidogo hapa. Nasema 2021 mipaka yako na ipanuliwe, ya kiuchumi na ipanuliwe, yenye ofisi yako ipanuliwe, watoto wako wapanuliwe, mipaka ya mke wako ipanuliwe, kwenye ukoo wako mipaka na ipanuliwe kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani, haleluya! Inawezekana. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anayetoa maono waga anahakikisha anasimamia mpaka maono yale yanatimia. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana na litukuzwe mno. Tukisoma maandiko haya, Zaburi 33 mstari wa 11. Huyu Mungu ambaye analeta maono waga anahakikisha kwamba anayasimamia. 33 na ule mstari wa 11. Biblia inasema hivi, nasoma Biblia ya neno, tafsiri ya neno. Inasema lakini mipango ya Bwana inasimama imara milele, makusudi ya moyo wake vizazi vyote. Narudia tena, lakini mipango ya Bwana inasimama imara milele, makusudi ya moyo wake vizazi vyote. Kwa hiyo huyu Mungu ambaye anakupa maono, nisikie unasema amina, ni Mungu ambaye anahakikisha kwamba hayo maono ambaye amekupa yanatimia. Kwa hiyo mfahamu huyu Mungu ambaye ndiyo chanzo cha ndoto zako na maono yako. Jamani, haleluya! Mjue sana huyu Mungu. Na ndio maana tukasema mwaka huu tunataka kumuuliza sana Mungu, tutembee kwa uongozi wake. Tutembee kwa uongozi wake. Mungu aseme ndio, nenda. Mungu aseme ndio, fanya. Jamani, Bwana asifiwe. Ndio, thubutu. Hicho kitu ndicho tunachokitaka mwaka huu. Ukisoma tena Isaya 14:24, Isaya 14:24, Isaya 14:24, Isaya 14:24, Isaya 14:24, Isaya 14:24, 14:24 Isaya. Kuna maneno mengine matamu sana pale. 14:24 Isaya 14:24 Isaya. Biblia inasema hivi: Bwana mwenye nguvu ameapa, hakika kama vile nilivyopanga ndivyo itakavyokuwa, nami kama nilivyokusudia ndivyo itakavyosimama. Jamani, Bwana asifiwe. Huyu ni Bwana mwenye nguvu ameapa, na kwenye kuapa kwake anasema hakika kama vile nilivyopanga ndivyo itakavyokuwa, nami nilivyokusudia ndivyo itakavyosimama. Kwa hiyo makusudi ya Mungu yanasimama milele. Nisikie unasema amina. Makusudi ya Mungu, Mungu ameapa vile alivyopanga, vile alivyokusudia, vile alivyokusudia katika maisha yako, vile alivyopanga katika maisha yako ndivyo itakavyokuwa. Nisikie mtu anayesema amina. Nasema Mungu alivyokusudia ndivyo itakavyokuwa. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Hakuna mtu anayeweza kuharibu mpango wa Mungu katika maisha yako. Huyo wawe ni mchawi, Uwe ni maroho ya ukoo, maroho ya familia, iwe ni jeshi la pepo wabaya wanapinga, iwe ni shetani mwenyewe, yale makusudi ya Mungu na mpango wa Mungu ambao Bwana ameupanga juu yako, siku moja itatokea. Nasema siku moja itatokea. Siku moja itakuwa. Hebu jipige kifua, sema, e Bwana, iwe kama ulivyokusudia kwenye maisha yangu. Hebu sema tena, iwe kama ulivyokusudia kwenye maisha yangu. Jiambie tena, iwe kama ulivyokusudia kwenye maisha yangu. Jamani, jina la Bwana na libarikiwe sana. Nimesema Mungu ndiye anayetoa maono. Na anapotoa maono anayasimamia mpaka yanatimia. Kwa hiyo lazima kumjua sana huyu Mungu ambaye anatoa maono kusudi tuweze kutembea katika kusudi lake. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Lakini jambo jingine la maana sana na la muhimu sana, Mungu anapokuwa anampa mtu maono, haya maono waga yanaambatana na kusudi. Mungu anapokuwa na kusudi anatoa maono kwa mtu, na kwa sababu yeye ndiye ambaye ana makusudi katika kutoa maono, anahakikisha lile kusudi limetimia. Wapendwa, jina la Bwana na libarikiwe sana. Kupitia maono ya kimungu ulio nayo, kuna kitu ambacho Bwana anataka kutimiza. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo tutamwomba Mungu sana, kwa sababu tunajua ndiye ametupa ya maono, na hatutashindwa, tutaweza. Nisikie basi unasema amina. Nasema hatutashindwa, tutaweza. Nasema hatutashindwa, tutaweza. Nisikie mtu anasema tutaweza. Hebu nisikie mtu anasema inawezekana. Nisikie mtu anasema amina. Ay, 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 ay. Haleluya. Jamani, haleluya. Japo kuwa mwanzo wako ulionekana kuwa mdogo, lakini mwisho wako utakuwa mkuu sana. Zekaria anasema hivi, ni nani aliyedharau mianzo midogo? Mwanzo mdogo ni nani? Unaonekana mdogo machoni pako, lakini Mungu ana kusudi la kufanya vitu vikubwa kupitia wewe. Kuna watu hapa leo unawaona wako kama walivyo, lakini ukirudi nyuma miaka kadhaa utashangaa sana historia yao. Bwana asifiwe. Utashangaa sana nini? Nasema utashangaa sana nini? Historia yao. Sasa ni vizuri ukashangaa historia za wengine, ili wengine wakishangaa historia yako usipate shida. Nashangaa historia za wengine. Naposhangaa historia za wengine, na mimi nakaribia wengine kushangaa historia yangu. Jina la Bwana na litukuzwe sana. Na kuokoka, wapendwa, kuna watu wakiokoka wanajisikia fahari kuwa maskini maskini, hoi hoi. Ukimwangalia kama anataka, ana dalili zote kama anataka kuondoka, hata kama alikuwa amechangamka, ukija, yani unajua mchungaji tu sisi basi tu, utafanyaje? Ukimwonyesha mnyonge ndo anabarikiwa, anajisikia vizuri. Ukikubaliana kwamba yeye ni maskini, oh, yani anaona kweli mchungaji amejua hitaji langu. Yani kuna mtu amebeba mzigo, atambuliwe yeye ni maskini. Huo ndio mzigo wake. Bwana Mungu analeta maono kwako akiwa na kusudi. Na ndio maana 2021 tunataka tutembee na Ivera ziwe karibu, kusudi tutembee katika kusudi la kimungu. Na kama hujui maono, una maono yoyote, basi 2021 maono ya kimungu na yaje kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya.
Mtu mmoja alikuwa anaumwa, yuko hospitali. Kila anayekuja anakemea roho ya mauti kwa jina la Yesu. Unajua mtu akiwa anaumwa alafu kakemea roho ya mauti, maana yake unasema kwamba nakuona unakufa. Tuwe na hekima kweli tunapoombea watu. Mtu mwenyewe anasema nakufa, nakufa, nakufa. Na wewe unasema roho ya mauti. Anasema ehe, kaona kwamba nakaribia kutupa miguu. Sasa mtu anaposema mauti, mauti nakufa, sisi tunaita uzima, kwa sababu nikitamka uzima, hata nisipokemea roho ya mauti, penye uzima mauti inaondoka yenyewe. Bwana Yesu na asifiwe. Sina sababu ya kusema roho ya mauti na kugaragaza na kukamata na kupiga chini na kukaba na kutupa nje. Mimi naita roho ya uzima, maana najua uzima ukija mauti inatupwa nje kwa jina la Yesu aliye hai. Wapendwa, Bwana Yesu na asifiwe sana. Kuwa na pesa kwangu haitegemei na chakula au sina chakula, bado niko kwenye foleni. Unajua Yesu aliposema waketishe watu mkao wa kula, wote walikula, lakini hawakula pamoja. Kuna wa kwanza, wa pili, mpaka huko. Walikula watu wangapi siku ile? 5,000, si ndio? Lakini ukipiga hesabu vizuri, wataalamu wanasema inawezekana ikawa kama 21,000 hivi. Sasa wewe fikiria kwamba ni 5,000, wewe ni wa 4,500. Sijui ulikuwa kwenye foleni ya Petro au ulikuwa kwenye foleni ya Yakobo, mimi sijui. Lakini wote walikula. Nasema wote walikula. Wala usikate tamaa, muujiza wako upo. Furahia miujiza ya wengine kusudi na wakwako ukija na sisi tutakupamba. Jamani, haleluya. Furahia wenzako, binti yangu anapoolewa, tena wape na zawadi ya kitambaa kusudi na kwako ikija upate sososo, upate mabatiki, upate kila kitu. Furahia muujiza wa wenzako. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Kwa sababu Bwana, nina ndoto na kwenye ndoto hizi nimebeba kusudi la kimungu. Jamani, haleluya. Sina pesa za ada ya watoto wala sina chakula nyumbani, lakini usinidharau, nimebeba kusudi la kimungu, na siku ile kusudi likibasti, likilipuka, utaniheshimu tu. Nimebeba kusudi la kimungu. Jina la Bwana nalibarikiwe sana. Lakini kuna watu wanabeba kusudi la kimungu bila kujua. Daniel, Meshach na Abednego walibeba kusudi la kimungu na wakajitambua kwamba hapa tuko Babeli, sio leja leja, tuko hapa kumthibitisha Bwana. Nisikia unasema amina. Hawa jamaa wakawa tayari, wanasema hata Mungu wetu asipotutokea potelea kwa mbali, lakini hatuko tayari kusujudu kwa sababu sisi ni Waebrania, tumebeba kusudi la Bwana. Hapa anasujudiwa Yehova peke yake. Jamani, haleluya! Nimebeba kusudi la Bwana. Jamani, haleluya! Nimebeba kusudi la Bwana. Usinione hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe. Si unapima hivi hivi hivi, alafu si unazijua zile za mtaani, anakuweka hapa utoshi, anakuweka hapa utoshi, anakuweka hapa utoshi, ukiona anasema maana yake kakupima, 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 uenei nyuma shwa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ni kama mene mene tekeli na peresi. Umepimwa na kupimwa, umeonekana umepungua kwenye mizani ya Bwana. Kwenye mizani ya wanadamu napungua, lakini nimebeba kusudi la Bwana. Kwenye mizani ya Yehova naenea, naenea. Jamani, nasema naenea. Haleluya. Nasema naenea, na ukaenee kwenye mizani ya Bwana kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, nimebeba kusudi la kimungu Bwana. Kwa Nini unaninyanyasa? Nimebeba kusudi la kimungu. Wewe bosi hapo ofisini usicheze na mimi. Niko hapa nimeajiriwa na serikali, lakini nimebeba kusudi la kimungu, na ipo siku moja Mungu wangu atasimama kidedea, atanitetea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, niko hapa nimebeba kusudi la kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimebeba kusudi la kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na janga kubwa katika dunia hii sio kifo, sio magonjwa, sio korona. Janga kubwa katika dunia hii ni watu kuishi bila kusudi. Unaishi ishi tu. Eh? Ha? Kuna utafiti mmoja umefanyika kule Marekani. Wanasema kwamba wanaume wanaokwenda kwenye nyumba ndogo inaonekana wana ufahamu mdogo, akili zao ni ndogo. Na nilipokuwa nasoma ule utafiti, wanasema hebu fikiria mtu ambaye ana akili zake za kutosha, yuko busy, anaishi kwa kusudi. Jamani, Bwana asifiwe. Anafuatilia kusudi lake, atapata wapi muda wa kwenda kutafuta mke mwingine? Of course sisi tunajua kwamba ni dhambi, lakini wale wanasema wenye nyumba ndogo wana akili ndogo. Kwa hiyo mwanamke kama upo hapa, mmeo ana nyumba ndogo, muombee aongezeke akili. Na wala usimwache, muombee aongezeke akili, ana akili ndogo. Na ndivyo ilivyo mtu ambaye haishi na kusudi, ana muda mwingi wa kupoteza, anashughulika na vitu visivyojenga. Jamani, sijui mnanisikia ninachoongea, lakini anakuwa mzembe kwa sababu hana kusudi lolote. Yeye amejistukia yupo anaishi tu basi. Ukimuuliza kwa nini unaishi? Kwa nini unaishi? Yaani mtu anaanza, kwa nini unaishi? Wenzetu walikuwa sababu yao ya kuishi. Nikusikie basi unasema amen. Wenzetu walijua sababu yao ya kufanya nini jamani? Ya kuishi. Mtu kama Paulo anasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Unaionaje hiyo level? Kufa ni faida na kuishi ni nani jamani? Nikifa ni faida, naenda kupumzika kwa Bwana. Lakini nikiachwa kuishi ni gospel. Huyu mtu anajua kusudi la kuishi kwake. Sasa unajua kusudi lako la kuishi? Sasa kama bado ninaishi, maana yake ndani yangu bado vipo ambavyo kizazi hiki kinahitaji hivyo vitu nilivyo navyo. Jamani, Bwana asifiwe. Kama bado ninaishi, maana yake kizazi hiki hapa kinahitaji vitu ambavyo viko ndani yangu. Kwa hiyo lazima nijue kwa nini ninaishi. Jamani, jina la Bwana nalisifiwe sana. Jambo jingine, kusudi ndio ufunguo wa maisha. Bila kusudi maisha hayana maana. Yaani wewe unaishiishi tu. Na watu wa mtaani wakasema unaishiishi kiasara tu. Yaani kuishi kwako unazalisha loss. Jiambie nitaishi kwa kusudi. Alafu sema nitamfahamu, nitamjua tu ambaye analeta maono. Na nikiona nina maono nijue kuna kusudi. Watu wengi ambao wana maono wamebeba mabehewa makubwa sana ya makusudi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapentekoste, Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio hilo tu. Kusudi ndiye Bwana wa kuhamasisha. Jamani, Bwana asifiwe. Na ni mama wa kuwajibika. Nikisha kuwa na kusudi, kusudi linanihamasisha. Nikisha hamasika, ile hamasa yangu inaongeza kiwango changu cha kuwajibika. Sema amen. Nimelijua kusudi, Hili kusudi nilipolijua limenihamasisha, na ile hamasa ninayoiona kwenye kusudi ambalo Bwana mabwana limesababisha nipate maono, inanipa kujitoa kwa Mungu zaidi. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini kama hujui kusudi la kuwepo kwako, huwezi kujitoa. Najitoa kwa vipi? Kwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana kuna watu wengine hata wakibarikiwa huwezi ukajua akabarikiwa, huwezi ukajua anacho au hana. Kwa sababu mwenyewe yuko vile vile, mazingira yale yale, hali ile ile, upepo ule ule, nguo ile ile, njia zile zile, kaya ile ile, mazingira yale yale. Jamani, Bwana asifiwe. Na hawezi kuwa na impact yoyote kwa mtu yeyote wala kwenye jamii. Lakini wewe kama mtu wa Mungu umebeba kusudi. Nisikie mtu anasema amen. Na hata kama ukiishi kwa kusudi na umelijua kusudi, hata kama itachukua muda mrefu, lakini mwisho matokeo ya kusudi la kimungu katika maisha yako yataonekana. Yataonekana. Hata kama utapitia mabonde na milima na nini, mwisho makusudi ya kimungu kukufanya vile ulivyo yataonekana. Nisikie unasema amen. Hata kama utaachwa na ukaachika, nakwambia hivi, makusudi ya kimungu hayategemei na mazingira yanayokuzunguka. Makusudi ya kimungu yanategemeana na makusudi ya Mungu mwenyewe kwenye maisha yako. Kwa hiyo nayajua makusudi ya kimungu, alafu haya makusudi ya kimungu ndiyo yanakuwa mama. Jamani, Bwana Yesu na asifiwe. Mama wa kunihamasisha. Jamani, Bwana asifiwe. Alafu sasa uwajibikaji unaonekana, unaongezeka sana. Nikishajua kusudi langu la kuwepo Msewe, kusudi langu la kuokolewa, Bwana nitachachamaa kuhakikisha kwamba ninajitoa katika kusudi husika. Usiishi kiasala asala, mtu wa Mungu. Lakini sio hilo tu. Kwenye kile kitabu cha Mithali 29:18. Mithali 29:18. Mithali 29:18. Mithali 29:18. Mithali 29:18 inasema hivi. Mithali 29:18. Biblia inasema hivi: mahali pasipo na maono watu huangamia, bali anaheri mtu yule aishikaye nini jamani? Aishikaye njia. Mahali pasipo na maono. Tafsiri nyingine zinasema where there is no purpose. Jamani, Bwana asifiwe. Where there is no purpose. Mungu wa mbinguni atusaidie wapendwa, tuweze kuishi kwa kusudi la kimungu. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Tumekuwa na mambo mengi ambayo tumeyamaliza muda sio mrefu, lakini bado kusudi la kimungu ni endelevu. Jamani, kusudi la kimungu ni endelevu. Makusudi ya kimungu ni endelevu. Jamani, haleluya. Na ndio maana tuko hapa. Litaisha hili kusudi, litawekwa kusudi jingine. Litaisha kusudi jingine, litawekwa na jingine. Litaisha jingine tena, litaisha na jingine. Na siku makusudi ya Mungu yakiisha, na wewe haupo. Nisikia unasema amina. Kwa hiyo wapendwa, tuko hapa ili tuote ndoto kubwa. Haleluya. Tuko hapa ili tupange mipango mikubwa. Jamani, haleluya. Tuko hapa ili Bwana atuelekeze mambo yatupasayo kutenda. Na tukisha kuwa na uhakika kwamba hapa ni Bwana, tunasonga mbele, kifua mbele, kwa sababu mwenyewe ameapa kwamba atasimamia kuhakikisha makusudi yake katika maisha yetu yanatimia. Jamani, haleluya. Kwa hiyo nitakuwa na imani, nitaendelea kwa sababu ninajua yale makusudi ya kimungu katika maisha yangu yanaendelea.